Neema ya ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. So Yesu mwanafunzi wake mama huyu hakumjua, na yeye anamwambia unamtafuta nani? Maana anaona kama unavyoniona nimebadilika, kama mnavyoniona nimeishi na nyinyi, lakini nimebadilika. Jua hata ninyi naenda kuwabadilisha. Yesu anasema na wanafunzi wake, hata leo anasema na sisi, huyu huyu aliyebadilika, watu hawakumjua, hata wewe anakwenda kukubadilisha.
Amen.
Hata watu mliotoka Maruguru hamtaondoka mkarudi kule kama mlivyokuja, mtaenda na saa nyingine tena na sura nyingine. Haleluya, haleluya!
Amen.
Hey, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Twende mheshimiwa.
16. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni.
Labona.
Akageuka. Yesu akamwambia Mariamu, akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Eh. Eh.
17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zako ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio.
18. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo.
Amen. Haleluya. Haleluya. Ndipo akamhurumia, akaona amuonyesha, amwambie ni mimi. Alipomwambia Raboni, akasema ah, mwalimu wangu. Akashangaa. Akasema alipotaka kumshika, kuna sehemu anataka kumshika anakataa. Amen, haleluya. Mpaka apae. Kaambia nenda kuambia wanafunzi wangu kwamba nimefufuka, nimemwona Bwana. Na yeye akaenda kwa furaha akasema kweli nimemwona Bwana. Nimemwona Bwana wangu. Amefufuka kweli kweli. Jina Bwana libarikiwe. Lakini anawakuta wamejifungia kwenye nyumba kwa hofu ya Wayahudi, kwa hofu kwamba atafanywaje, Bwana wao ameondoka. Lakini alikuwa ameshawaambia bado kitambo kidogo siko pamoja nanyi, lakini bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi. Haleluya. Baada ya kuona hofu yao mpaka wanaenda kujifungia, akaona kumbe hao watoto bado hawana nguvu, bado hawajawa na nguvu, bado hawatastahimili. Lakini amekwisha kuwapa agano, amekwisha kunywea kikombe kimoja nao, wamekwisha kula chakula kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Amekwisha kuwatawaza miguu yao ili awape mamlaka. Haleluya! Wawe na mamlaka ya kupita kila mahali, wawe na mamlaka ya kujisimamia kiimani. Haleluya! Akasema kaeni sasa, msiondoke, kaeni mvikwe nguvu, atawaijilia juu yenu Roho Mtakatifu ili awavike nguvu, msiondoke. Haleluya! Baada ya kuona amekaa nao, amefanya Vidonda. Lakini baada ya kutoka kaburini anakuja na makovu. Haleluya. Haleluya. Anakuja na makovu ndani ya siku mbili, siku tatu. Makovu, vidonda vimekauka. Kuna wakati itabaki ni historia kwako. Yatabaki ni makovu kwamba hili kovu nilikuwa nimerogwa, hautarogwa tena. Hili kovu, hii nguo nilikuwa nimefunikwa kwa waganga kienyeji, nimefunikwa shuka jeusi tika niki nisione mbele, leo litabaki kovu, utaenda kuona. Haleluya. Utaenda kuona. Jina Bwana libarikiwe. Nabaki kovu. Watu wakuja kuangalia, hivi ni yeye aliyekuwa mgonjwa? Unasema ni mimi, utabaki kuangalia makovu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Alibadilika. Hata alipokuwa anatembea kuna wengine hawakumjua. Hebu angalia kitabu cha Luka, Luka 24. Luka 24 mstari wa 13.
Imeandikwa, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Ndio. Ndio.
14. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. 15. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. 16. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. 17. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnavyotembea? Wakasimama wakakunja nyuso zao. 18. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi?
Haleluya. Shangilie Bwana kwa maajabu yake. Wakati amefufuka akasema ngoja nitembee. Akakuta watu wanatembea, wawili wanaongea, wanaenda kwenye kijiji kimoja cha Emau. Haleluya. Wanasemezana wao kwa wao. Akaambatana nao, akawasikiliza maongezi, akawauliza, je, ninyi mnatembea njiani mnaongelea habari gani? Wakamuuliza, je, wewe ni mgeni katika kijiji hiki hata hujui mambo yaliyotokea? Wewe ni mgeni? Tena wanakunja uso. Lakini wanamuongelea yeye, halafu wanamuuliza, je, wewe ni mgeni? Kaishabadilika. Haleluya, haleluya. Wanamuongelea. Kuna watu wataongelea habari zako ukiwa pale pale. Haleluya. Kuna watu watashuhudia habari zako kwamba mbona Melita alikuwa hivi? Mbona wakati Melita yuko pale pale? Maana Mungu amekubadilisha. Haleluya. Hivi huyu ni Feli? Mbona Feli, njoo mtoto wangu. Njoo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna watu watamsahau huyu mtoto. Huyu binti amekuja hajiwezi. Hata kule kutembea hivi ni kumshukuru Mungu, mshangilie Bwana kwa makofi. Alikuwa ameparalyze. Ameharibika miguu yote, mikono yote, amezeeka, kichwa chote kimejaa mvi. Baba yake ni shahidi aliyemleta hapa. Haleluya. Haleluya. Lakini walichokuwa wamebakiza, walikuwa wamebakiza kwamba wamfanyeje? Wazike. Lakini leo kuna watu wanashangaa eti baba, hakuna watu wanashangaa mwanao. Hivi ni yeye? Haleluya. Hata humu kanisani kuna watu tunashangaa hivi ni kweli? Haleluya. Haleluya. Huyo huyo aliyebadilika, aliyekataa kukaa kaburini anabadilisha historia za watu. Amen. Haleluya. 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 Nenda mtoto wangu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa Wanamuuliza, je, wewe ni mgeni? Wewe ni mgeni? Haujui hata matukio yaliyotokea? Tena wanakunja uso, maana nchi yote matukio yaliyotokea, kila mmoja, hata mtoto aliyezaliwa anajua. Je, wewe umetokea wapi? Amekwisha kusahaulika machoni pao. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Ndio maana nilikwambia hata juzi, yule aliyemchoma mkuki ubavuni, ikatoka damu na maji, akashuhudia, akasema ili litimie, aende akawashuhudie. Kuna watu walikuwa wamekuwekea figisu, wamekuharibu maisha yako, wataenda kushuhudia kwamba hii ni namba nyingine. Haleluya! Maana ilipotoka damu na maji, hiyo ni nguvu ya Mungu na mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Shtaka aliyoshtakiwa mpaka Pilato anakataa na nao, anasema mimi sijui, sioni hatia, lakini bado kuna watu Mafarisayo anasema huyu mtu apigwe, auawe, asulubiwe. Anasema sioni hatia kumwaga damu ya huyu mtu. Wanasema damu yake iwe juu ya vichwa vyetu na juu ya watoto wetu. Haleluya. Wakakubali. Leo ni maajabu kwamba kila sehemu wanahubiri habari za Yesu. Leo ni maajabu. Je, kizazi kile cha hawa Mafarisayo na Masadukayo waliosema damu yake mtu huyu iwe juu yetu na watoto wetu, hawa watoto wa hawa leo wako wapi? Leo wako wapi? Tutawajuaje? Jina la Bwana libarikiwe. Unayo neema ya ukombozi, unayo neema ya kuyajua haya. Haleluya! Ikawaje, mtumishi wa Bwana?
Mstari wa 20. Tena ikawa jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Wanamsimulia.
21. Basi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Haleluya! Wanamsimulia haki ya Mungu. Wanafanyaje?
Simulia.
Wanamsimulia. Aliwafumba macho yao. Hata maadui watakao kutafuta atawafumba macho yao, wasikujue wala wasikuone. Haleluya! Watakaotafuta nyumba yako watafumba macho yao, hawataiona nyumba, wataona kundi la simba wananguruma kwenye nyumba yako. Haleluya, haleluya! Alafu wanaanza kusimuliana tena, wanamsimulia yeye kwamba tulijua yeye ndio mkombozi, yeye ndiye atakafanya hivi, lakini wamempiga watu, wamemuua kwa ila. Mstari wa ngapi?
22. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushuhudia, walikwenda kaburini asubuhi na mapema. 23. Wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. 22. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake waliosema, ila yeye hawakumuona. Mstari wa 25. Akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Mstari wa 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. 28. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. 29. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana na umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Haleluya. Yakafunguliwa macho yao.
31. Wakafunguliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Wakamsimulia bila kujua. Wanatoa historia yake, wanatoa ushuhuda wake. Ameufumba macho, amegeuza. Ndio maana hata Kipindi fulani aliwapeleka wanafunzi wake katika mlima wa kugeuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani yote haya alikuwa anaweka katika mafumbo, katika masomo, akiwaeleza mambo yatakayokuja kutukia baada ya yeye kutoka duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, simama ukiamini kwamba mara moja Yesu alikufa na kufufuka, hatakufa tena, hatafufuka tena. Lakini tunapoingia kwenye kumbukumbu, tuwe na kitu cha kumshukuru. Haleluya! Tuwe na kitu cha kukumbuka, tuwe na kitu cha kumwambia madhabahuni pake. Haleluya, haleluya! Tuwe na jambo, tuwe na neno, tuyapeleke mahitaji yetu madhabahuni, tumwambie Mungu atubadilishe. Jina la Bwana libarikiwe, atupe vazi lingine la sifa. Haleluya! Katika Mathayo ile mtumishi alipoanzia anasema alipotoka mpaka mavazi yake yalikuwa na meremeta meupe kama theluji. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na vazi lingine la sifa, ili lingine amewaachia. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo ilitokea nguvu ya vazi. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya 61:3, 61:3, niende kumalizia.
Isaya 61 mstari wa 3 imeandikwa, kuwaagizia hao wakaao katika Sayuni.
61 Anzia 2.
Mstari wa pili anasema imeandikwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walio waliao.
Haleluya. Hapa anasema alipopakwa mafuta. Haleluya. Anasema mwaka ni kuwatangazia watu mwaka wa Bwana uliokubaliwa ni sasa. Huu ndio mwaka wetu wa kukubali. Haleluya. Kukubali kugeuzwa, kukubali jina la sifa, kukubali mavazi.